Hapa Dodoma tuna maeneo mawili ambayo tumeyatenga ya kuzalisha umeme wa jua na upepo. Pale Zuzu tutazalisha umeme wa jua wa megawati 60, tunaweza kwenda mpaka 100. Tunakamilisha upembuzi yakinifu, tunaye mshirika wa kufanya naye tayari, tumesaini naye makubaliano ya awali. Tunaenda kwenye makubaliano ya biashara sasa. Kwa hiyo Dodoma na kwenyewe mambo yakienda vizuri patakuwa na umeme wa jua, lakini zaidi pia patakuwa na umeme wa upepo. Kwa hiyo Christina hapa sikubabaishe. Waambie hata sisi tutakuwa na umeme huo. Lakini ninachosema ni kwamba sisi kama serikali katika mwaka ujao wa fedha tutakamilisha mkakati wa nishati jadidifu, Renewable Energy Strategy, ambao upo kwenye maandalizi sasa na unafadhiliwa na Umoja wa Ulaya. Huko mbele tutakuja na sera mahususi sasa ya nishati jadidifu, Renewable Energy Strategy Policy. Hii miongozo itatusaidia namna ya kuongeza uwekezaji katika eneo hili. Kama unafahamu, dunia ndio inaenda kwenye umeme wa aina hii. Fedha nyingi siku hizi zinapatikana kwenye umeme wa aina hii. Masoko ya mitaji ya uwekezaji kwenye nishati pia yamejielekeza huko. Teknolojia mpya na uwekezaji kwenye utafiti wa teknolojia pia umejielekeza huko. Kwa kama nchi hamwezi kubaki nyuma katika dunia mpya. Kwa lazima tuwe na mkakati kwa kuanzia na sera. Mkakati huu utatuwezesha sisi ku capture, kupata, kufikia fursa nyingi za pesa zilizopo duniani sasa hivi kwenye miradi ya aina hii. Kwa hiyo sisi kama serikali tutasema katika bajeti yetu tutakayoisoma kesho kutwa, mipango tulionayo ya kuongeza uzalishaji wa nishati ya aina hii katika umeme hapa nchini.